Enyi ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo na kipindi chetu Ijue Funga Yako. Leo insha Allah tutakuwa na somo linalohusiana na fadhailu saumi. Somo hili litatufahamisha fadhila 10 za funga. Mayaza Allahu shahra Ramadhana bifadail, Allah subhanahu wa ta'ala ameiboresha na kuimaizi kwa kuichambua mwezi wa Ramadhani kwa fadhila mbalimbali. La tujadu fi ghairihi min ash-shuhuri, fadhila ambazo hazipatikani katika miezi mingine. Haya yote Allah ameyafanya liyakuna mahallan lisabqi, ili uwe katika mwezi huo wa Ramadhan ni sehemu ya kushindana watu, wa naila a'la darajati, na kupata daraja za juu. Famin hadhihi alfadail, miongoni mwa fadhila hizo, tukianza na fadhila ya kwanza ya funga, as-sawmu sababun limaghfirati dhunubi, kwamba funga ni sababu miongoni mwa sababu ya kusamehewa mtu makosa yake. Ushahidi wa maneno hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume anatueleza kwamba yule ambaye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa na itikadi kwamba hii imanan, akiamini kabisa kwamba atakuja kulipwa kwa kile anachokifanya, wahtisaban, na kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yatasamehewa makosa yake yaliyopita madogo madogo. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na pia Mtume amesema, as-salawatul khamsu, swala tano, waljum'atu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa ramadhanu ila ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratu lima bainahunna idha ijtunibatil kabair, rawahu Muslim. Mtume anatueleza katika hadithi hii kwamba kitendo cha kuswali swala tano hichi ni kifutio cha madhambi ya siku mzima. Waljum'atu ila aljumaa, na kitendo cha kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa ni kifutio cha madhambi ya wiki mzima. Wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani ni kifutio cha makosa ambayo yanakuwa yanafutwa kwa mwezi mzima, ambao mukaffiratu hivi vinakuwa ni visamehevo au ni vifutio lima bainahunna, kwa kile kilichomo baina ya swala tano na Ijumaa hadi Ijumaa, Ramadhani hadi Ramadhani. Idha jtunibatil kabair, pale ambapo makosa makubwa yataepukwa. Kwa mtu atakapojiepusha na makosa makubwa, basi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani funga yake akaifunga kwa kutarajia malipo, basi anasamehewa makosa yake ya mwaka mzima ya leo aliyopita kwa kitendo cha kufunga mwezi huu wa Ramadhani. Pia fadhila ya pili ya mwezi wa Ramadhani, thawabuhu bighairi hisabi, funga malipo yake yanatolewa pasina hisabu. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, kullu amali ibni adama yudha'af, kila matendo mwanadamu yananyongeza, alhasanatu bi'ashri amthaliha, 10 jema moja 10 mfano wake, ila 700 dhaif, mpaka 700 mafungu. Qala Allahu azza wa jalla, Allah amesema hayo yote ataongezewa mwanadamu jema moja mpaka 10 na kuendelea mpaka 700, illa sauma, isipokuwa funga. Allah anasema fa innahu li wa ana ajzi bih, hakika funga mimi ndiyo nadhamini na mimi ndiyo nitalipa. Allah subhanahu wa ta'ala amedhamini katika funga malipo ambayo hayana hisabu.
Ili kupata vipindi vyetu, usisahau kusubscribe pamoja na kulike channel.
Ili vyetu usisahau kusubscribe pamoja na kulike channel.